Katika vita ya namna yoyote ile, haijalishi unapambana vita kiasi gani, haijalishi unakuwa na wakati mgumu kiasi gani, mara nyingi unaweza ukapata watu wa kusimama nao. Hii imekuwa very common katika maisha ya binadamu kwamba haijalishi wewe uwe na changamoto kubwa kiasi gani, huwezi kosa mtu wa kusimama nawe. Japo kuna nyakati katika dunia ama katika ulimwengu tulionao zinajitokeza, unajikuta ukiwa peke yako na ukihisi Mwenyezi Mungu basi amekuacha kabisa. Lakini la hasha, Mungu hajawahi kumwacha mja wake, na mara nyingi amekuwa akifanya hivyo ili mradi kujitukuza, ili ajue ni kwa kiasi gani utamtumikia yeye, ili ajue ni kwa kiasi gani utasimama pamoja na yeye. Ndivyo ilivyo kwa Harmonize ambaye kiuhalisia nadhani kuna wengine ili jina hata kulisikia hawahitaji, kwa sababu kila mara, kila uchao habari zake haziishi. Hii ndo maana halisi ya msanii kutrend, kwa sababu kila kunapokucha mambo yake huibuka. Jana habari kubwa iliyokuwa imeenea na kusambaa katika mitandao ya kijamii ni juu ya mustakabali kati yake yeye pamoja na bidada ama mwanadada Anjella, jambo ambalo lilizua gumzo sana, huku sauti ya Anjella ikisambaa na kuonyesha dhahiri kabisa kwamba anahitaji kuondoka Konde Gang. Na bahati mbaya zaidi, wengi wakaenda kujithibitishia hilo kwa sababu Anjella hajaposti chochote kinachohusu album ya Harmonize, lakini pia posti yake ni ya tangu tarehe 5 ya mwezi wa 10. Hii inaonyesha dhahiri kwamba hakuna jambo ambalo lina usalama linaendelea upande wake. Na mara baada ya kusikika ile sauti, basi ndipo ambapo watu wengi wakaja kujihakikishia kwamba basi huenda kuna kitu kinaendelea. Nadhani tunamfahamu vizuri Ibraah, ambaye huyu wengi tunamuita kama ni first born wa Konde Music Worldwide, mdogo wake kabisa Harmonize, kwa maana ya muziki. Na ile amewahi kulithibitisha Harmonize kwamba wakikuuliza ni nani rafiki yangu, basi waambie bila kupepesa macho kwamba ni Ibraah. Na haya aliyatamka kipindi ambacho Ibraah ameachia ya albamu yake ya King of New School, ambayo pia iliachiwa bila promo kama ambavyo ameiachia hii kaka yake. Sasa kupitia ukurasa wa Insta story ya Ibraah ameandika ujumbe mzito sana ambao kwa namna moja ama nyingine unamtia moyo Harmonize kuonyesha dhahiri kwamba yuko pamoja na Ibraah na hayuko peke yake. Ibraah aliposti ujumbe huu mida ya usiku sana, majira kama saa 8 hivi. Aliandika kwamba ninashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, maana bila wewe imani yangu huniambia nisinge kuwepo na wala nisingekuwa na hii afya nilionayo. Thanks God. Usiku huu saa 8 hii umenibariki kupata kitu ambacho naamini kabisa Watanzania wataenjoy zaidi. See you next week guys. New song with elephant, kwa maana ya tembo. Na wakati huo huo ukipita katika Insta story ya Harmonize, na yeye ilikuwa inaonyesha akiwa studio usiku pamoja na mdogo wake Ibraah, huku na yeye mwenyewe pia akisisitiza kwamba ni kama hatupati muda wa kulala, lakini kwa sababu tunajua tunachokifanya. Hii imekuwa ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba jana usiku kucha walikesha yeye pamoja na Ibraah wakiandaa wimbo ambao unakuja hivi karibuni, na Ibraah kwa mdomo wake, kwa maandishi yake, kwa uthibitisho wake yeye mwenyewe amesema wiki ijayo kutakuwa na nyimbo yake mpya. Nikurudishe nyuma kidogo, kipindi ambacho Cheed Killy wanaondoka Konde Gang. Ni kipindi ambacho Harmonize alizungumza kwamba tumebaki wawili, itakuwa ni ngoma juu ya ngoma. Na saizi kwenye Insta story ameandika kwamba tuko bize, hatuna muda wa kulala, muda wote studio, utafikiri hakuna album kubwa tuliyoiachia. Hakika mwaka huu watatukoma. Lakini hiki kilichofuata kwenye hiyo hiyo Insta story ya Harmonize ni video ambayo anazungumza akijibu shit kwa wale ambao wanamsema. Amesema yeye hababaishwi wala hasumbuliwi na maneno ya wale wanaoyazungumza. Anasema yote hayo ni kwa sababu wana wivu. Nitazameni mimi, nakula vizuri, nafanya mazoezi, napendeza, wote ni wivu. Acheni wivu, nenda gym, Kafanya mazoezi, kula vizuri, acha kukesha na pombe usiku kucha. Tafsiri ambayo watu wengi wakaipeleka moja kwa moja upande wa pili wa WCB, lakini pia wakaihusisha na parts ambazo zimekuwa zikiendelea katika kuisherehekea EP ya Mbosso. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend na vinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni juu ya mvutano huo, huku wengine wakihisi aliyekuwa anazungumzwa ni Mwijaku, lakini kwa nini aseme unakesha kila mara ukinywa pombe wakati Mwijaku inasemekana hatumii kilevi na wala haonekani akiwa anakunywa. So hii wengi wakaidedicate, wengi wanaambatanisha picha ya Diamond Platnumz akiwa na mwanadada Zuchu, huku wakihisi ya wao ndio wanaowasema. Lakini wakati huo huo jana pia aliweka katika Insta story Harmonize akizungumzia wimbo wake wa My Way. Ndani ya huu wimbo alimchana Rayvanny Vanny Boy, lakini pia alimchana bosi wake Diamond Platnumz kwamba wanaofikiria, anasema hata ndugu yenu mimi sikutaka vita, ila yeye ni hofu yake ya kuhisi na mpita. Kwa Rayvanny alisema mpaka yule dogo wa Mbeya aliposambaza mkonga. So alizungumziwa pia kwamba ni kwa namna gani Rayvanny alihusika kumdhalilisha. Sasa katika maelezo aliyokuwa ameyaweka katika Insta story kwamba yeye hana muda wa kumjibu mtu, sehemu pekee ambayo anaweza akazungumza hisia zake ni kwenye muziki, kwa sababu ndio sehemu pekee inayompa amani pindi anapoandika na pindi anapoimba. So wengi wamekuja kutafsiri kwamba huenda Harmonize anajihisi mpweke sana katika kipindi hiki kwa sababu familia ni kama inasambaratika, na huku kuna baadhi ya comments zikimlaumu sana Kajala. Sijajua ni kwa nini wengi wanasema Kajala amerudi Konde Gang kwa ajili ya kuisambaratisha Konde Gang. Wengi wanasema Kajala hampendi Harmonize, anapenda kila alichonacho Harmonize. Lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini Kajala anakuja kulaumiwa hapa. Wengine wanamlaumu Harmonize. Kwa mfano alichokizungumza Mwijaku jana kwenye Place, alisema Harmonize kinachomtesa ni kwamba hana teamwork, anafanya vitu vingi yeye mwenyewe, anashindwa kuwahusisha ama kukusanya mawazo ya watu wengine, anataka kila anachokiamua yeye kiwe vile kinavyotakiwa kuwa, jambo ambalo haliwezekani. Sasa je, ni kwa nini Kajala alaumiwe? Yeye ndiye anayemshawishi asiwasikilize wengine? La hasha, yeye ndiye anayeamua maamuzi yote ya Konde Gang? Sina hakika. Kwa nini watu wanamuingiza Kajala na wanakuja kumlaumu? Juu ya yote, Ibra anazidi kumsisitiza kaka yake, ndugu yake, brother yake, baba yake kimuziki Harmonize kwamba wako pamoja na wiki ijao wanakuja na goma. Je, itakuwa ni ngoma ya namna gani? Ungana nami sambamba na nitakujulisha hapa hapa kila kinachoendelea mjini, nitahakikisha unafahamishwa bila kucheleweshwa. Ili nawe usichelewe, basi subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele na kutufollow Instagram ili uweze kupata updates kila mara, kila wakati tunapozipandisha hewani. Hatua TV with you everywhere.